God is going to speak to us tonight. He's going to saturate this place. So feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Come on, Christoph. Hallelujah. Yeah. Mwambie Yesu.
Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, ajibu. Tunapoomba asikia. Sing. Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Sing. Tunapoomba asikia. Yuko mbinguni. Yesu. Tunapoomba asikiaye maombi, ujibuye kwa neno lako vile ulivyo kwangu, wema wako wazidi yote, wanishangaza, wanishangaza, sina shangaza, nashangaza pendo lako, pendo lako vile vile ulivyo kwangu, wema wako, wema wako wazidi.
Kanisa ni lazima litembee na utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naposema kanisa siongelei Yada, naongelea kanisa la Tanzania lazima litembee na nguvu za Mungu. Wako watu wengi wameshindwa maisha, wamekata tamaa, wamejishauri uongo na wameishi uongo, sababu wameshindwa kujua kama kuna roho ya shauri. Natamani utulivu ukiingia umeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Roho saba za Mungu, roho ya shauri, the spirit of counsel. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi ulikaaga peke yako ukajiangalia kwenye kioo ukajishauri uongo na ukaja ukajuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana umeshawahi kukaa na assumption, ukapokea simu na jinsi ambavyo uliongeleshwa ulipokata ukajipa aina fulani ya majibu. Na ndio maana Mungu anataka ukaijue roho ya shauri, the spirit of counsel. Kama wewe ni mgeni na umekuja leo mara ya kwanza, karibu sana. Tupo Kwenye somo linaitwa roho saba za Mungu. Na kwa nini tujifunze roho saba za Mungu? Kwa sababu Mungu anataka roho hizo saba zisibaki kwenye Biblia, zimanifest ndani ya mwanadamu. Yesu anajiuliza swali leo kwa mara ya kwanza, Mungu anakuwaje na roho saba? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje Mungu ana roho saba? Ndio, Mungu ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja na Yesu ni mmoja, lakini kuna manifestation. Roho saba ambazo zinaitwa macho saba ya Mungu yaliyopo duniani kote. Sijui inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umekuja kwenye ibada hii unaumwa, unaondoka mzima kabisa kwa jina la Yesu. Sababu ni nini? Maana roho ya uweza ipo kwenye ibada hii. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho ya uweza inapomgusa mtu anarudi fresh as they were born. Kama ndio ametoka tumboni muda huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu anatamani uwe na roho ya uweza ndani yako? Kwa sababu kuna vitu vingi sana vimekuwa changamoto kwenye maisha na watu wameishi kushindwa. Nisomee Isaya 11:2. Nisomee Isaya hiyo kwa ambao hawakuwepo wajue hizo roho saba zinatoka wapi.
Isaya 11:2. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri.
Hapo hapo roho ya shauri. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nenda Zaburi ya 32 mstari wa 8. Natamani unapoondoka kwenye ibada ukatembea na package fulani, ujue kabisa sikupoteza muda wangu kwenda ibadani. Nimeondoka na spirit of counsel, na spirit ya counsel ianze kukucancel mwenyewe. Ili umcancel mwingine aweze kufanyia kazi counseling yako, ni lazima ujikansel wewe vifanye kazi. Ndio maana Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi mashahidi, umeshawahi kuwashauri watu kuhusu uhusiano alafu wewe uko single? Ukaambia sasa, sikia nikwambie, yani unajua kwenye mahusiano siku zote kumbuka kushuka, sawa? Yani wewe shuka, maana mvulana hapendi mtu apande, sawa? Mimi nakwambia hivi kwa sababu naelewa. Alafu wewe mwenyewe mahusiano yako yalishindikana kwa sababu ya kupanda. Unapotembea na roho ya shauri, unajishauri wewe practically. Neno la Mungu likiishia kwenye ufahamu wako, hamna haja ya kusikia neno. Neno likikaa kwenye moyo linalazimisha utekelezaji. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mwanadamu ili atekeleze chochote, wewe ili uje kwenye ibada, kuna maamuzi yalianza kwenye moyo, sio kwenye fikra. Kwenye fikra zilipita picha ukasema I have to go. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya roho zao za kinabii, akiwaza hivyo anaweza akamwona hata mtumishi atakavyovaa. Ndio maana kuna mtu alikuja akasema ibada ya leo niliiona mpaka mama alivyojitambulisha nilimuona, alivyojitambulisha niliona. Maana yake nini? Kilianza moyoni. Alishaihudhuria ibada moyoni, alafu alipoihudhuria ibada ikaleta picha kwenye macho, akaonyeshwa na Roho Mtakatifu, na alipokuja ikawa vile vile. Zaburi ya 32:8.
Zaburi 32:8. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Mungu anamwambia Daudi, maana sasa ninakupa taifa kulitawala, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakupa spirit of counsel ambayo itakusaidia wewe kuwa mshauri wa kwako, maana ninajua udhaifu wako Daudi ni nini. Ninajua Daudi ni muuaji, lakini nampenda. Ninajua udhaifu wako ni mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nitakushauri jicho langu likikutazama. Nisikilize mtakatifu uliyekuja kwenye ibada ya leo, kabla haujashauriwa na mtu mwingine, chukua kile kile unachotaka akakushauri, alafu mwambie Kristo Yesu, ninaomba unishauri wewe mwenyewe. Before you talk to man, make sure you talk to God. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla haujaja kunung'unika mbele za mtumishi, mwambie Mungu kwanza, najua situation yangu unaiweza. Kwenye Ayubu 42 mstari wa 2, Ayubu anamwambia Mungu, najua wewe unaweza mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuiliwa. Maana yake nini? Wewe ndio ulinitajirisha na wewe ndio umenishusha, nimekuwa maskini, lakini najua unaweza kuniinua tena. Najua unaweza ukanitoa hapa nilipo ukaniketisha tena juu. Kwa hiyo kama unapenda, naomba unirudishe tena juu. Mungu akamrudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaangalia kimaandiko. Kuna watu wengi walishazuiliwa na Mungu wakajua wamezuiliwa na mawazo yao. Mmeanza vizuri, akawa anakuambia you are the only one. Lakini Mungu alishakuhubiria ndani kwamba you are not the only one.
Na kuna viashiria zaidi ya vitatu Mungu alishaachilia, ukajua kwamba I am not the only one. Kumbe roho ya shauri ilikuwa kazini. Utakuja kugundua roho ya shauri inafanya kazi ya kumguide mwanadamu duniani. Bwana Yesu apewe sifa. He may be the right man but is not the right man for you. He may be the right woman but not the right woman for you. Bwana Yesu apewe sifa. That may be the right path, lakini sio kwa ajili yako kupita. Kila path ambayo ipo duniani ambayo iko sahihi haimaanishi ni sahihi kwako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna watakatifu wamepita kwenye path ambazo sio za kwao, wamepita kwenye path za watu wengine na wamekuta safari zao zimekuwa ndefu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya shauri inanungunika mbinguni, inasema mbona na shauri wanadamu, wanadamu hawanielewi. Yesu hakusema roho ya shauri ni kwa ajili ya Wakristo. Roho ya shauri ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Zaburi ya 16:7. Zaburi 16:7.
7. Nitamuhimidi Bwana aniongozaye, wakati wa usiku pia moyo wangu unishauri.
Bwana Yesu asifiwe. Nitamhimidi Bwana aniongozaye. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakati wa usiku pia unifanyeje? I want you to counsel me. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, Daudi alishapakwa mafuta na Mungu, alishapakwa mafuta na nabii wa Mungu, lakini nini kilifata? Baada ya kupakwa mafuta hakwenda kutawala pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo kwenye ibada, umepakwa kweli mafuta, haimaanishi utatawala hapo hapo. Daudi alipopakwa mafuta mara ya kwanza ilikuwa inamuondolea ile akili, mentality ya kuchunga kondoo. Alikuwa ni mchunga kondoo, na Mungu sasa anaondoa kondoo kwenye kichwa chake, anamwambia listen my son, nimekuita kuchunga kweli, lakini sio kondoo. Right now unachunga kondoo, lakini kuna sehemu nakupeleka. Ni lazima Mungu ampe mwanadamu roho ya shauri. Bwana Yesu apewe sifa. Katika roho saba za Mungu, roho zote zinategemeana. Ukipata hekima ukakosa roho ya shauri, utaongea ulipotakiwa kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu ambao wana hekima sana na hekima zao zimewaongoza kaburini. Wako watu ambao wana hekima sana na hekima zao zimeishia kuwa historia, kwamba unamwona yule, yule alisoma sana. Amesoma yule kaka. Alikuwa so bright, kila mtu alikuwa anampendaga, nikwambie ukweli. Yaani everyone, that was his dream. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo maskini kachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho saba za Mungu zikitimilika ndani ya mwanadamu, ameishi utimilifu. You are not satisfied and you have not seen enough until your eyes of faith are open. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwepo mahali hapo, umesafiri mataifa mengi na you are very rich na umepitia vitu vingi sana, lakini haujapitia vyote mpaka macho ya imani yatakapofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamuinui mtu pasipo kumpima utii wake. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa, tupo kanisa moja na tunaomba maombi ya kufanana, lakini vita zetu ziko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakapoondoka hapa na kufunga milango ya vyumba vyetu na nyumba zetu na kurudishia mapazia, we are fighting different battles. Ndio maana kuna watu wanatembea na roho ya uweza, wengine wanatembea na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Samson hakuwa na roho ya hekima. Samson hakuleta resolution yoyote kwa dialogue. Bwana Yesu asifiwe. Popote paliposhindikana, Samson alienda kwa nguvu kwa sababu alikuwa na spirit of might. Yesu hakuwahi kupigana na mtu ngumi, lakini alishinda adui wa mwisho kabisa. Adui anayeitwa mauti, Yesu alimshinda kwa hekima na roho ya uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya uweza ndani ya Yesu ilimanifest katika neno. Luka sura ya 4 mstari wa 32 inasema wakashangaa mno kwa neno lake, maana neno lake lilikuwa na uweza. Ile spirit of might ambayo Isaya alitabiri kwa Yesu ilimanifest kwenye neno lake. Neno lako likawe na nguvu kwa jina la Yesu. Nasema neno lako likawe na nguvu kwa jina la Yesu. Nisomee Luka 4:32.
Luka 4:32. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Mind you, miaka 800 nyuma kabla ya kuzaliwa kwake Isaya alimtabiri akasema atakuwa na roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Mungu. Sasa uweza ambao unauona kwa Samson ulikuwa unachana simba, kwa Yesu ulikuwa unatoa pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Uweza huo huo unaweza ukawepo kwenye mikono yako ukikusaidia, kila ukianguka unainuka tena. Kila Unapovamiwa na demons, kila unapovamiwa na nguvu za giza, unazishinda kwa sababu neno lako lina roho ya uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi kitu Kristo amefundisha, ameniambia share with the people kwamba maneno ya vinywa vyao yanaweza kuwa na uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana mioyo weak sana, wakikosewa mara moja hawawezi kumove on tena, wanaendelea kuwalk into the path of unforgiving for very long. Kila siku wanatembea kwenye njia ya kutokusamehe, na kama itaendelea kwa hivyo hautaweza kuwasamehe wanaofuata. Na nikwambie ukweli kwamba bado wataendelea kuja wanaokukosea. Tunapowasamehe wa awali, tunapata nguvu ya kuwasamehe wanaofuata. Forgiveness is the mother of all born characters. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ili tabia yoyote izaliwe lazima usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Matendo ya Mitume 16:6 utaiona roho ya shauri inawaambia mitume, sikiliza, usiingie hapa. Nisikilize mtu wa Mungu, ukimkiuka Mungu anachosema radi haitapiga, atakuacha. Si ndio? Kina Paulo, na Paulo ametengwa, yuko na Sila. Sasa wanazunguka mikoa ya nchi za nje, wanahubiri wanahubiri, alafu ghafla roho ya shauri anamshauri Paulo, anamwambia listen, it's not time for Asia, leave her. Bwana Yesu apewe sifa. Huu sio muda wa Asia, mwache. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana roho ya shauri imekuongelesha, imekwambia huu mji sio wakati wake. Utakaposoma Biblia mbele utakuja kugundua Paulo huyo huyo aliingia Asia. Sababu ni nini? Ule mji ulikuwa sio muda wake wa kuhubiriwa kipindi kile, na ni roho ya shauri peke yake inayoweza ikafanya hiyo kazi. Ikakwambia listen, mipaka hii hapa, vibali unavyo, wataenda watakugongea visa, utaingia, but it is not this time. Bwana Yesu apewe sifa. Nina rafiki yangu alikuwa anasafiri kuelekea Canada na aka-apply visa kwa milioni 1, akajaza fomu, kila kitu vizuri. Alafu mwishoni kabisa akapeleka pasipoti yake ili sawa mgongee muhuri. Pasipoti yake imebakiza kurasa 2 kujaa. Amesafiri nchi nyingi sana. Wakamkatalia visa kwa sababu hana experience ya kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamrudishia, wakamwambia sababu ya kukatalia ni kwa sababu hauna experience na vitu vingi umevijibu vizuri wakati hauna experience, inaonekana vingi umeelezewa, haujavijua wewe mwenyewe. Akaja akaniambia, mtumishi, nimeambiwa sina experience ya kusafiri, lakini mimi nimeingia mataifa mengi kiasi cha kwamba pasipoti yangu imebakiza kurasa 2 kujaa. Kitu Roho alichoniambia ulikuwa sio muda wa yule mtu kwenda Canada. Watu wengi sana wamekosa roho ya shauri, ndio maana umekaa kwenye kioo umejiangalia, kweli sura yako nzuri, kweli mashavu yako yanateleza, lakini umejishauri uongo, ndio maana leo uko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi sana umevijutia kwa sababu ulijicancel the wrong thing na ukawa cancel wengine vitu sahihi. Why? Kwa sababu unavyo katika ufahamu, lakini havipo katika moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya lifting yoyote ya mtu wa Mungu, kabla ya kuinuliwa kokote, ni lazima uzito upunguzwe. Kabla ya kutoka kwenye level yoyote ya kiroho kuelekea nyingine, ni lazima upunguze uzito. Kama mnavijua vifaa wanavyoviita rocket ambavyo vinasafiri kwenda masafa ya mbali sana kwenye mwezi ama nyota, wapi huko inapoenda, vinaposafiri, vinavyozidi kwenda juu vinazidi kupunguza baadhi ya vyuma, mpaka kile cha pekee kilichobaki na binadamu ndio kinafika kule ambapo hata gravity haifiki, kinatua. Ndio maana kama mmevifuatilia mnaonaga ndani kule watu wanaelea. Kwa sababu gani? Kimefika mbali sana ambapo gravity haipo, si ndio? Lakini ili kifike mbali sana ni lazima kipunguze uzito mwingi sana. Kuna uzito mwingi sana umeushikilia kwenye simu yako, kuna uzito mwingi sana umeushikilia kwenye ufahamu wako. Ndio maana you cannot be filled with the Spirit of God because you are full of yourself. Ni kweli unajiita Mkristo, lakini ukigombanaga na watu ni mpaka yeye akuanze kuongea. Asipoanza, haleluya, haleluya. Biblia inasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hamtamuona Mungu. Wale tunaowaita Mafarisayo wako tayari kukwambia bwana fulani, naomba yaishe. Kweli tumekoseana, lakini I feel uncomfortable. Nikiomba nahisi kama Mungu anisikii. Wewe unashangaa unasema hivi hawa wana Mungu hao? Hawa Mungu hawasikii, afu anasema eti akiomba Mungu. Ni kweli unaongea hivyo, lakini ngoja nikwambie, Mungu tunayemwabudu anaitwa Mungu wa wote wenye mwili, sio Mungu wa wote wenye dini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna siku utakuja kwenye hukumu utamkuta Rahabu yuko mbele, manabii wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtakatifu.
Ambaye akiondoka kwenye ibada atatembea na roho ya shauri na itakushauri kwa hali ya tofauti sana. Roho ya shauri itakwambia mwanangu hapa acha, mwanangu fulani muanze. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kutoka kwenye ibada alafu adui yako akakutafuta. Kwa nini ameweza kujishusha wewe umeshindwa? Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe unaweza ukatoka kwenye ibada alafu ukatuma just message fulani, nimekukumbuka, Mungu akubariki. Na ile message ina melt sana, lakini inaanzia na nini? Inaanza na roho ya shauri. Mungu anakwambia mwanangu shuka, maana nina formula ya kuwainua wanaoanzia chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko kwenye hii ibada ulishawahi kutengeneza vitu vyako vikakaa sawa vingi sana, alafu ghafla vika collapse. Don't feel bad. Hiyo ni formula ya mbinguni. Na aliyeviangusha sio Mungu. Mungu anamuinuaga aliye chini. Kweli tupo hapa na kuna watu wakikwambia mimi 2006 nilikuwa sio hivi, nilikuwa mbali sana, nilikuwa na 1 2 3, lakini ghafla nikadrop. Ile dropping ndio ikakuleta kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Vitu vimekuwa vingi ndani ya ufahamu, lakini roho ya counsel inapokuwa juu ya mwanadamu, huyo mwanadamu anakuwa na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. The spirit of counsel ikidwell ndani ya moyo wako, deadline inaweza ikawa imefika, lakini bado ndani yako una utulivu, maana unajua Yesu alishasema kesho utajipigania. Na Yesu ambaye alikuwa na zile roho saba, sasa hivi yuko mbinguni, yuko ndani yangu. I feel calmness. Bwana Yesu apewe sifa. I am calm in my spirit kwa sababu ninajua Kristo atafanya hata kama sio sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa anaendelea kufanya ndani ya deadline, Mungu angekuwa anaendelea kufanya ndani ya mstari, asingekuwa anaitwa Mungu wa impossibles. Ni mpaka ifike kwenye possible iwekwe in na yeye aziteke zile I am possible, na hapo ndipo Mungu anafanya ili aonekane kwamba yeye ni Mungu anayefanya vilivyoshindikana. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko situation nyingi za kwenye maisha ya wanadamu ambazo ni mpaka zifike mbaya sana ndio Mungu analeta resolution. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni nini? Angalia kipindi cha Daniel, alikuwa anaweza kumzuia Shadrach, Meshach na Abednego kuingia kwenye tundu la moto, lakini aliwaacha waingie ili ujue hata ndani ya moto Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba leo, usikubali kukana vitu vile vile na kutubu mwaka mzima kitu kile kile. Mungu wetu unapotubu mara moja anasamehe mara moja. Na wewe unaposamehe mara moja, amini umewasamea watu mara moja, usiwaweke tena moyoni. Leo tuna aina ya watakatifu ambao kila tukisema samehe samehe samehe, anayekuja moyoni ni adui yule yule. Sababu ni nini? Ni kweli unatamka mdomoni, lakini moyo hukumwachia mtu. Ndio maana tuna baadhi ya watu wako madhabahuni, kila tukitamka samehe anamkumbuka mzazi mwenzake. Sababu ni nini? Kwa nini umkumbuke mtu huyo huyo? You are not forgiving from the inside. Hatutazalisha tabia mpya kama bado tumeshikilia kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hatutazalisha tabia mpya ndani kama hatutawaachilia waliopita waende. God is good all the time.
Nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishi.
Bwana Yesu asifiwe. Roho anamwambia fatana na hawa watu wala usione mashaka moyoni mwako. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako kumfanyia wote biashara, alafu spirit yako inakudanganya, inakwambia hawa ni watu sahihi, alafu ukishindwa unajibia kanisani, unaambia Mungu, mbona uliniambia hawa ni watu sahihi? Amenipa, ameniacha. Bwana Yesu apewe sifa. Nimempa hela yangu, ameondoka. Nisikilize, roho ya shauri ikija ndani yako, inapoongea inaya affect na mazingira. Anaposema Mungu anasema na wale wa pembeni, hata kama hawana hofu naye. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe historia kwa ufupi. Petro alikuwa juu ya dari la nyumba anaomba. Biblia inasema alipokuwa anaomba masaa 6 mfululizo akasikia njaa. Petro alikuwa ni mtu ambaye ameshikilia sana mapokeo ya Kiisraeli. Mwebrania kweli kweli, baba Mwebrania, mama Mwebrania, na ufahamu wa Kiebrania. Waebrania walikuwa kuna vitu hawafanyi. Kama Mwebrania akikaa hapa, Mgiriki akikaa hapa anatoka. Na hekalu lililojengwa na Suleiman, akionekana Mgiriki amekanyaga hata msingi, anafukuzwa. Why? Kwa sababu wanaamini dunia ni ya kwao, wengine wamekuja alimradi tu. Sasa Mungu anabadilisha majira. Akiwa darini anaomba, Biblia inasema kikashuka chombo kina wanyama wote wa duniani. Mungu akamwambia chinja moja ule, kasome sura ya 11 yote kitabu cha Mathayo. Akaambia Mungu, mimi sijaikula kitu kinajisi, sijaikula kitu kichafu.
Kwa sababu huyo mnyama ametembea, kwa hiyo lazima aoshwe kwanza, aelekezewe kibla ndo achinjwe, siwezi kula. Mungu akamshauri akamwambia, nilichokiumba mimi wewe usikiite najisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema nilichokiumba. Kwa hiyo Mungu akamtolea ile baria ya kuwatenga watu wengine, maana kwa mara ya kwanza alikuwa anamtuma kwa mtu wa kabila lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini nataka ukione hapa? Anapomaliza kuona yale maono anafurahi. Biblia inasema kwenye mstari wa 11 na 12, nisome tena. Maono yale yanaisha, anaambiwa usiviite vitu vyangu najisi. Pale pale Mungu anaongea naye. Naomba usome 11 na 12.
Mstari wa 10. Matendo 11, 11 na 12. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishwi. Ndugu hao sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu kwa makini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize kabla hujaengage maisha yako na mtu yoyote kimahusiano, kibiashara, kivyovyote. Roho aliyemshauri Petro akakushauri na wewe kwa jina la Yesu. Nasema huyo Roho akakushauri, akwambia ambatana na huyo mtu. Ulikuwa unaomba destiny helper, nimemleta. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla unaambatana na yule mtu, mnaanza kuongea lugha fulani ambayo ni kama mlikuwa pamoja for years. Kama mlikuwa pamoja miaka mingi sana, mna connect sana na kila mnachofanya kinafanikiwa. Shetani anawakatisha watakatifu tamaa kinamna gani? Watu wengi sana hawana roho ya shauri. Kwa hiyo akikaa anaambia Mungu, ninaomba unisaidie nipate destiny helper. Kanuni ya Mungu kukupa destiny helper, na wewe lazima uwe destiny helper. Wewe umekuwa destiny helper kwa nani huko nyuma? Leo unataka Mungu akupe destiny helper mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pale pale unatoka nje ya nyumba yako unakutana kweli na destiny helper kweli kweli. Ana mdomo na anaongea kila unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Walete wawili afu wawili wataleta wawili. Na wale wawili walete wawili kwa hiyo tunakuwa sita. Alafu wale wawili walete wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajawahi kutokea hao. Hawajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una roho ya shauri ndani yako, akishakwambia kitu anayafect na mazingira, anavuta na watu sahihi. Mungu anaona maji yamegawanyika na kuna njia, anamwambia piga maji. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa shauri anapoongozana na mtu atakungoja pale ambapo unahitaji msaada kuliko kipindi chochote, anatokea ili ujue Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 9:6.
Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa ajabu, Wonderful Counselor. Bwana Yesu apewe sifa. Wonderful Counselor ambaye Isaya alimtabiri anakaa kwenye ufahamu wako na anadwell kwenye moyo wako. Neno la Mungu lina kawaida ya kupotea kila siku kama litakaa kwenye ufahamu, lakini neno la Mungu lina kawaida ya kuzaa reality kama litakaa kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba neno ambalo unalisikia leo likapate way to your heart. Ukisikia msamaha usiuwaze, ukaingie ndani ya moyo, na wakati mtumishi anaendelea kuhubiri ndani yako unadebate, hivi nimwachie? Hapana, nimwachie? Hapana, lakini najua nikimsamehe atanikwaza tena. Ndio msamehe. Biblia inasema tusamehe mara 7 70. Na unapoanza kudebate kidogo kidogo vitu vinaachia, ghafla unajikuta umesamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Ni kweli wateja wetu ni watu wote, lakini kwa nini biashara zetu zife kipindi kile? Kumbe ilikuwa ni zaidi ya kwanza, tulihitaji roho ya shauri tushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla Isaka akashauriwa na Mungu, akaambiwa usiondoke nchi, usiende Misri, baki hapa hapa, kuna kitu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Msomee Mwanzo 26:1-2.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujatoka hapo ulipo na kwenda kuanza biashara kwenye femu mpya, isikilize roho ya shauri kwanza. The spirit of counsel ikucancel kwanza, kwamba usitoke hapo ulipo. Leo pamekauka hivi, lakini kesho nitaenda kupafanya great.
Isaka alikuwa anataka atoke nyumbani akikumbuka kilichotokea kwa baba yake. Ndio maana Biblia inasema ikatokea njaa mbali na ile ya Ibrahim. Maana yake nini? Ibrahim ilishatokeaga njaa kama hivyo. Ibrahim akakimbia nyumbani. Kama unakumbuka umesoma Biblia, Ibrahim alishawahi kusema Sara ni dada yake. Ilikuwa ni kipindi cha njaa. Na hivyo hivyo inatokea kwa Isaka. Lakini ukisoma mstari wa 3 na wa 4 kuna kitu utakiona. Biblia inasema Isaka akaanza kuchimba chini. Akichimba, akichimba, akichimba anapata maji. Wengine wakichimba wanakosa. Biblia inasema Wafilisti wakawa wanagombania kisima chake. Kwa nini wagombanie? Kwa sababu wao wanachimba, wana vifaa, yeye anachimba, ana vifaa, yeye anapata maji. Roho ya shauri ilikuwa inatoa maji sehemu isiyokuwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akakushauri pasipo na maji ukapate maji kwa jina la Yesu. Nisomee mstari wa 3 na wa 4 haraka.
Mstari wa 3 na 4. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu babako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Mstari wa 12 na 13.
Mstari wa 12 na 13, Mwanzo 26. Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi.
Haleluya.
Bwana akambariki.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema naye akalima ule mwaka. Alafu alipolima akapata mazao mara 100. Labda huko hapa kuna tangazo lilipita kwenye TV na wewe ukaenda ukachanga ukalima, alafu kilichotokea unakijua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nibadilishie mic. Kumi za wengine. Tukiwa tunaomba tukitumia pesa hatuombi. Haleluya. God is good all the time. Huyu mtu akapanda mara moja. Kila sehemu aliyopanda mara moja, Biblia inasema akavuna 10. Kwa hiyo 10 mara 10 ikaleta 100. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Isaka akawa so great. Ukisoma sura yote utaona wale aliokuwa anaishi nao wakaanza kumwenvi, wakaanza kuona huyu kuna kitu cha tofauti. Naomba ukamwombe Mungu shauri kabla ya kuingia kwenye uhusiano kwa jina la Yesu. Nenda kamwombe Mungu kabla huyo mtu mpya hajaanza kukuvutia. Bwana Yesu apewe sifa. Akianza tu kuyavuta macho yako, piga goti, alafu mwambie Roho wa shauri ni shauri na uniletee ishara zaidi ya 2 zaidi ya 3. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba ukaniashirie, maana wewe sio Mungu unayetesa wanadamu. Umesema kwenye Maombolezo 3:31 mpaka 33, sio kusudi lako kumtesa mwanadamu. Nikivunjika moyo hapa nitaumia kweli kweli, na wewe unajua nimeshapoteza muda mwingi, sitaki kuendelea kupoteza muda. Naomba neema yako inisaidie. Kipindi hichi naita one touch, one last touch. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo lazima amina zitoke kwenye vilindi vya moyo. God is good. Tunaingia kwenye roho ya uweza. Tunaingia kwenye roho ya uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Inajigenerate kwa haraka. Roho ya uweza inafanya unapoanguka uinuke haraka. Roho ya uweza inafanya wanaposhindwa wengine pale pale panakuwa opportunity yako ya kuinuka. Leo tumekuwa tuna watu wengi ambao hawana Mungu, lakini wanatembea na karama za Mungu na ndio wanakuchanganya. Hajawahi kuona mlevi ana imani sana kuliko wewe. Kambia ipo siku tu utaelewa. One day, one day. Na kila anapoamini vitu vyake vinafanikiwa. Why? Kwa sababu the gift of faith ipo ndani yake, na Mungu anasema without faith you cannot please me. Kwa hiyo Mungu anamtafuta yule mtu kwenye mwisho, ampe mwisho mzuri, ambadilishe character. Lakini for as long as they walk with faith they succeed on earth, sio in heaven. Sijui nimeeleweka jamani? Nasema kuna watu kwa sababu wana imani hapa duniani wanafaidi vya dunia, lakini hiyo haigarantii kwamba wana mwisho mwema. Ndio maana kuna watu wanaamini kila attempt zao, kila anaposhindwa hamalizi masaa 24 ameinuka na anafanikiwa, kwa sababu imani yake inamwambia kwamba hakuna kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilivyokuwa nasoma kipindi cha nyuma sana, niko form 4, kulikuwa kuna wenzetu ambao ni wauni sana, wanavuta sana bangi, lakini walikuwa na kanuni yao inaitwa muhuni afeli. Ikifika kipindi cha mtihani watafanya namna yoyote ile, wataingia na kitu chochote kwenye mtihani, inakuwa ni kama vitani, mpaka wanafaulu kweli, kwa sababu ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona wanaoingia na vitu wametingisha vichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Imani inaweza ikakufanikisha duniani afu ukaikosa mbingu. Mungu anataka imani yako iwe connected na mbingu. Mungu anataka roho ya uweza iliyo ndani yako ikawe connected na mbingu. Kila unapoanguka ukamwambie Mungu, what have I done wrong? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali tuache kumuuliza Mungu, what have I done to deserve this? No, you don't deserve that actually. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli haukistahili hicho, kinatokea kwa sababu ni mpango wa shetani. Lakini leo tunapoenda kuomba, ninapoomba roho ya uweza ije juu yako, adui automatically anakuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya uweza ilipokuwa juu ya Musa, Farao alikuwa hawezi kumwangalia uso. Ipo siku Musa aliongea mpaka Farao akamwambia, leo kweli umeongea, umemaliza kila kitu, sina cha kusema. Siku nitakayokuona tena uso kwa uso ndio siku nayokuua, kwa sababu ulivyoongea umeongea beyond hata sheria. Hata sheria haiwezi kukushika. Hakuna mtu anaweza kuongea kama ulivyoongea leo. The next time you come here I will kill you. Roho ya uweza lazima iachiliwe duniani leo kwa sababu kuna watu wanaonewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefungwa afu kuna watu wanaonewa. Kuna watu katikati yetu akitaja milioni 30 kwake ni hela ndogo, hata kama ana. Yaani akitaja milioni 30 it is nothing, kwa sababu ya namna ya greatness alionayo na jinsi ya kuipata, jinsi inavyowezekana. Anajua kabisa if I do it I can have it, lakini anashindwa kwa sababu ya roho ya maonezi. Ninatamka roho ya uweza inapokuwa juu yako, kuna sehemu unapoelekea kwenye hatima, watasimamisha mnyama simba katikati, utamshika, utamchana na utaelekea hatima yako kwa jina la Yesu. Waamuzi 14:5 mpaka 6. Maana yake Mungu atushindiaye vita. Utakuwepo wewe na Sabaoth mnapigana hiyo vita. Kuna vita hauwezi kupigana peke yako, tushirikishe. Lakini ukiona mtakatifu mende amedondoka tu kwenye mto, amepiga simu, mchungaji, wamemdondoshia mende, ni kwa sababu juu ya authority anayotembea nayo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu lazima utushirikishe, lakini kuna vitu hauwezi kushirikisha mtumishi kwa sababu ni darasa lako binafsi. Utapigana na utashinda kwa jina la Yesu. Cha kushirikisha roho ya shauri na kwambia this is not for yourself, washirikishe wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya maarifa. Maarifa ni kuwa na ufahamu juu ya kitu. Nitasoma tu andiko moja juu ya roho ya maarifa na tutaimalizia wiki hii Ijumaa, roho ya maarifa na roho ya kumcha Mungu. Natamani katika hizi zote tukatembee na roho ya kumcha Mungu sana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia ipo kwenye chaos na watu wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu watu hawamchi Mungu. Mtu asipomcha Mungu hawezi akakuheshimu wewe kwa jina la Yesu. Kwa nini tunaenda kwa wajane na yatima? We are exercising love by faith. Tunaifanyia imani yetu mazoezi, ndio, kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani watakatifu wa Mungu tukaishi kama Kristo alivyoishi. Yesu, hizi roho saba zilikuwa zinaonekana kila siku ndani ya masaa yake 24. Naomba hizi roho zikaonekane juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Nasema roho ya maarifa iwe inaleta tu vitu vipya ndani. Kuna mazingira utafika, roho itakwambia hapa fanya hivi, hapa toka hivi, hapa nyamaza, utakwaza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya maarifa ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Wakati namaliza, naomba unisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Makusudi tupate kujua.
Tuliyokirimiwa na Mungu.
Nisikilize mtakatifu. Imagine hapo hapo ulipo unafungwa mikono na miguu, ama mikono tu na macho, alafu unaingizwa kwenye chumba kiko cheusi sana. Unaanza kushangaa, unafungua kitambaa lakini kina giza. Unashangaa, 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 alafu ghafla wanawasha taa pa. Wakiwasha taa, kumbe kuna makochi, kuna sehemu ya kunawa, kuna chakula, kuna meza na ni apartment tu nzuri. Alafu wanakuambia surprise, hii ni ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenda surprise wametabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo roho ya maarifa. Unapokosa roho ya maarifa, upo kwenye chumba kina kila kitu, lakini upo kwenye chumba chenye giza. Roho ya maarifa inapokuja juu ya mwanadamu ni kama taa imewaka. Ndio maana katikati yetu kuna watu taa zimeshawaka, wao kila wanapoangalia wanaona opportunity, na kila siku tunasema maji anafuata mkondo bwana huyu, kwa sababu hata baba yake Nikainuka haraka. No, taa ya maarifa imewaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna matajiri wengi ambao watoto wao ni maombaomba, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani taa ya maarifa ikamwakie kila mmoja kwa jina la Yesu. Unapokaa kwenye chumba chenye giza, maarifa ya wake, ujue hapa pana kochi, hapa pana nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu viko ndani ya Kristo, lakini watakatifu hawavimiliki kwa sababu hawajajua ni nini uhusiano wao na Kristo. Natamani kila mmoja akaujua uhusiano wake na Kristo, ili anapoondoka kwenye ibada akaseme what is in Christ belongs to me. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba leo na ghafla Biblia ikafunuka hivi, nikaona andiko linasema mpaka sasa hamjaomba sawa sawa. Ombeni chochote kwa jina langu mtapata, ili furaha yenu itimilizwe. Ukiona furaha yako haijatimilizwa, bado kuna sehemu hatujaigusa sawa sawa. Tutaomba kwa jina la Yesu mpaka furaha itimie kwa jina la Yesu. Kuna vitu tumeviimagine kwenye akili mpaka vitokee kwa jina la Yesu Kristo. Unapoisikia ile kauli wanasema I will never settle for less. Mimi na exercise kwenye maisha yangu. Kanisa hatutalifanyia finishing kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lile kanisa hatutalifanyia finishing kwa sababu tu tunataka pakufia. Bwana Yesu asifiwe. No, tutafanya finishing, maana yake Biblia imesema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Tutafanya finishing mpaka watu wa mataifa yote wakija kusali wataona tofauti hapa na kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna pesa mfukoni, lakini tuna imani moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya finishing ya kitajiri kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoinuka, tunapokwenda kuomba, kama umekuja leo ni mara ya kwanza, karibu. Moja ya vigezo vya kujazwa Roho Mtakatifu ni kuwa na kiu naye. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba hizi roho tatu ambazo zimefundishwa leo zikamanifest kwangu. Mungu anafanya kazi kwa kujua. Lakini wewe ambaye unakuja ili somo toka limeanza, Mungu akubariki, na mwambie Mungu, ninaomba hizi roho zikawe evident. Ninaomba nikazione hizi roho zikifanya kazi. Ninaomba nisije nikashauriwa na shetani wakati wewe upo. Ninajua sauti yako ndio ya mwisho, unaitwa the most high. Naomba ushauri wako pekee ndio nikaufanyie kazi. Nisikilize, unaposema hivyo automatically ndani yako wewe unaweza ukajishauri, shetani atakushauri, lakini shauri la Mungu ndio litakaloshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 33 mstari wa 11 linasema shauri la Bwana litasimama, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Shauri la Mungu likasimame kwako kwa jina la Yesu.
Yes! Tembea Bwana na nguvu zako, tembea Bwana na nguvu zako. Yapo magonjwa yaliyopandikizwa ambayo kimsingi sio magonjwa bali ni roho. Huko nyuma endelea kuomba. Yes! Moto wa Yesu achiwe, moto wa Yesu achiwe, moto wa Yesu achiwe sasa.
Yes, pita kwenye nyonga, pita kwenye moyo, pita kwenye moyo, pita kwenye moyo, pita kwenye hizo figo, pita kwenye hizo figo. Naachilia roho ya uponyaji ipite, naachilia roho ya uponyaji ipite, roho ya uponyaji ipite, roho ya uponyaji ipite. Jaze Roho Mtakatifu mtu wako, jaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, tembea na moto wako, tembea na moto wako.
Yesu umesema tuna haki ya kuwahukumu mateso wanaotutesa, wanaotesa na wapa mateso, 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 mateso makali, mateso makali, mateso makali, mateso, mateso, mateso.
Tesa ya moto yakawacharange, wanaopigana na maisha yako, waliokuletea kukata tamaa, wanaotaka haya moto gusa giza, moto uanze kutembea, moto Roho Mtakatifu. Haya moto tembea, moto tembea, moto tembea, moto tembea, moto tembea, wachome, wachome, waishe. Hebu mpe huo mkono wa kulia, nyosha huo mkono wa kulia mbele yake kwa imani. Umemwona? Yes, hold him, hold him now. Yes, hold that